Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 25 mwezi wa kwanza mwaka 2025, siku nzuri kabisa, siku ya Jumamosi, kwa moyo mkunjofu kabisa nikualike kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Jina langu ni Sheikhani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Bwana kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook, Instagram, X hapo zamani Twitter pamoja na TikTok Toka Zamani TV. Lakini pia andika comment yako hapo chini kwa kile ambacho unakisikiliza na kukitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Je, unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali? Kutana na Dr. Mkwamba hii leo. Huyu ni mtaalamu wa tiba kutoka Tanga. Anatibu matatizo mbalimbali ya kiafya kama vile magonjwa ya tumbo, kukosa mtoto, matatizo katika ndoa, mapepo, majini na mashetani, lakini pia matatizo ya vidonda vya tumbo na magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana hospitali. Mpigie hii leo kupitia 0678121625 au WhatsApp namba kwa wale waliokuwa nje ya Tanzania kupitia 0752388329. Sasa anapatikana jijini Arusha, Skywet Hotel. Fika hapo upate matibabu. Gazeti ya Habari Leo katika ukurasa wake mbele, habari iliyopewa kipaumbele ni Samia anika wizi risiti za EFD stamp, awatuza NMB, Bakhresa ulipaji kodi bora. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Gazeti limeandika rais ateua ma-DC watano, ma-DED 6, atengua wengine wanne. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 9. Shilingi bilioni 1 zarejeshwa msikitini Manyema, imamu atema cheche. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. REA, vyanzo vya nishati jadidifu vyazalisha megawati 23. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Gazeti limeandika Lissu kuanza na katiba kuponya majeraha Chadema. Habari katika ukurasa wa 4. Biteko abainisha mambo 7 kuunda afya wenye ualbino. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Bashe, umwagiliaji wa kisasa utadhibiti usalama wa chakula. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti limeandika mtoto wa miezi 7 aliyeibwa Kibaha patikana, watatu wadakwa. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu. Nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni uraia wa mchongo, sheria yatajwa kukiuka kwa wachezaji watatu wa Singida Big Stars kupewa uraia wa Tanzania. Wanasheria wabobevu wahoji mchakato wake. Simba Sports Club yaomba wachezaji wake 9 nao wapewe uraia. Uhamiaji atoa ufafanuzi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti limeandika mtihani mzito unaomsubiri Lissu Chadema. Habari katika ukurasa wa 6. Kesi ya Dr. Slaa Moto aendelea kusota Lupango. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Siri shule 10 vinara matokeo kidato cha 4. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Samia apitisha panga kwa DC, wakurugenzi maofisa tarafa wa ula. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Tulitazame sasa gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Lissu aweka kiporo hatima ya kina Mdee. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Ugonjwa wa Marburg waua mtu mmoja. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Samia akemea rushwa ulipaji kodi, ateua atengua ma-DC ma-DED. Habari kamili ni katika ukurasa wa 3 pamoja na ukurasa wa 4. Gazeti limeandika waziri akiri migogoro ya ndoa ni pasua kichwa. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Neema ya waangukia wakandarasi wazawa walipo mabilioni wanaoidai serikali. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. JK yaonya wanaotumia dini kujenga chuki faraka. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili michezo limeandika Simba sasa hesabu kubeba taji la CAF. Habari katika ukurasa wa 24. Yanga Copco FC mtatusamehe. Habari katika ukurasa wa 24.
Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Uhuru kweli daima, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Rais Dr. Samia asisitiza ulipaji kodi, aisifu TRA, aeleza namna inavyofanya kazi kwa ufanisi, asisitiza iendelee kutekeleza majukumu yake kwa weledi, asema mwaka 2025 2026 kutakuwa na tuzo ya rais kuonesha umuhimu wa ulipaji kodi. Habari katika ukurasa wa pili. Gazeti hili limeandika abiria milioni 1.5 wasafiri treni SGR, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Gazeti hili limeandika serikali yatoa agizo kwa TASAC, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Yataka ununuzi wa boti, vifaa vya kisasa uendelee kuwawezesha wananchi. Hatma dhamana shtaka la Dr. Slaa Jumatatu, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 9 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika ujenzi wa reli Uvinza Bujumbura wanukia, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 10 wa gazeti hili. Kurejea usafiri Afrika Kusini, watajwa kuimarisha ushirikiano, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Rais Samia ateua, atengua, ahamisha, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5. Mama Fatma Karume avutiwa na uamuzi wa mkutano mkuu wa CCM, habari katika ukurasa wa 15. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti wa Machinga lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia apangua ma-DC, ateua na kuhamisha DC Bomboko aliyepambana na machangudoa da ampeleka wilaya ya Hai, mmoja atenguliwa, habari katika ukurasa wa 4. Wavuvi 540 waokolewa, 10 waendelea kutafutwa ziwa Rukwa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. NMB yenye kuwa tuzo ya mlipa kodi bora, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Mwarobaini waja watoa huduma za fedha jeuri, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Bashe ahimiza ushirikiano NIRC wakurugenzi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Kampeni ya Mama Samia yafikia wananchi 775,119, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako some kwa undani zaidi. Nalo gazeti Zanzibar Leo, kwa kweli na wazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Zanzibar kupata chanzo mbadala cha umeme, mradi wa mabilioni ya fedha wasainiwa, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Dr. Mwinyi, viongozi wa dini hubirini umoja amani, habari katika ukurasa wa pili. Dr. Samia aagiza TRA simamia usawa wa ulipaji kodi, habari katika ukurasa wa pili. Atumbua ma-DC ateua wengine, habari katika ukurasa wa 6. IGP Wambura aipongeza serikali kuliwezesha jeshi la polisi, habari katika ukurasa wa 6. Ireland yapata waziri mkuu mpya, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 9. Mradi wa SGR umeonyesha mafanikio Msigwa, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika MV Mapinduzi 2 yaendelea na matengenezo, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti lenye habari iliyopewa kipaumbele ni maswali 10 uraia nyota Singida, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 14. Gazeti hili limeandika KK Bada pamoja na Kamara ambao wamepewa uraia. KK kuishi nchini miezi 12 kabla ya maombi, awe na ujuzi wa lugha ya Kiswahili au kutoa tangazo la ombi la uraia gazetini. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Hizi ni moja kati ya taratibu hizo. Lakini pia ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti umeandika Simba Sports Club sasa yamtaka Maxi, yapiga simu kuuliza mkataba yao ana mambo matatu Yanga. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Leo ni Yanga dhidi ya Copco, mchezo utapigwa hii leo saa 10 kamili jioni KMC Complex, Dar es Salaam. Premier League leo Jumamosi ni Man City dhidi ya Chelsea, mchezo utapigwa saa 2 na dakika 30. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Gazeti Habari Leo ninalo mikononi mwangu lenye limeandika Yanga yaanza shirikisho, habari katika kurasa za ndani. Karia azifagilia Yanga Simba, Mirambo Taifa Stars ya kila Mtanzania, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Nyota Misri Kimeeleweka Man City, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti Nipashe mwanga wa jamii katika ukurasa wake wa nyuma limeandika Yanga Copcom tusamee, Ramovic ahidi kutumia nguvu ili kupata ushindi, habari ni katika ukurasa wa 23. Simba sasa hesabu kubeba taji kafu, habari katika ukurasa wa 23. Ruben anikasiri hatma ya Garnacho, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii katika ukurasa wake wa nyuma. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Na gazeti Nipashe linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante na kwaheri kwa sasa. Je, unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali? Kutana na Dr. Mkwamba hii leo. Huyu ni mtaalamu wa tiba kutoka Tanga. Anatibu matatizo mbalimbali ya kiafya kama vile magonjwa ya tumbo, kukosa mtoto, matatizo katika ndoa, mapepo, majini na mashetani, lakini pia matatizo ya vidonda vya tumbo na magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana hospitali. Mpigie hii leo kupitia 0678121625 au WhatsApp namba kwa wale waliokuwa nje ya Tanzania kupitia 0752388329. Sasa anapatikana jijini Arusha, Skywet Hotel. Fika hapo upate matibabu.